Hongera kwanza kwa kufanikisha jambo hili.
Asante, asante sana,
Kwa hakika jambo limefana kweli kweli.
shukrani, asante.
Hongera. Na kuelekea kwenye jambo hili ulikutana na changamoto zipi kwanza?
Wallahi changamoto ziko nyingi, haoni kama jambo hili lina thamani. Kumbe sisi tukiinuliwa kwa kutokea chini kwenda juu inawezekana sana.
Inawezekana
Nafikiri umeona japo zawadi zimekuwa ni zile za kawaida kwa kulingana na mazingira yalivyo, lakini alhamdulillah si haba, na tumepata nguvu sana kupitia Mheshimiwa Ulega, ndio tupapata nguvu.
kulingana na
Bila hivyo ilikuwa sisi tunachemka, mnifahamu. Wadhamini na wadhamini wenyewe ni Waislamu, inabidi Waislamu watukimbilie. Mtu unaposikia jambo hili la Mungu usione kama ni mpango.
ndio.
Sisi wengine tuna majukumu yetu na tuna kazi zetu zingine zipo zinatuingiza kipato, chakula na kufika hatua mbele kidogo, lakini hii ni changamoto kubwa. Wadhamini tunaomba watu kimbilie.
Lakini mheshimiwa, wakati unaanza, huu ni msimu wa saba, lakini wakati unaanza ule msimu wa kwanza ulifikiria kitu gani akilini?
Awali sikuwa na programu ya kuwa na kuanzisha mashindano ya Qur'an. Hii fikra sikuitoa mimi, fikra ilikuja kutoka kwa walimu baadhi. Unajua mimi Vikindu na ni madarasa kama 4 hivi ambazo walikuwa wanafanya tamasha masomo maonesho ya watoto ile kusoma hadithi mbalimbali, na mimi nikanahudhuria na mimi nikanahudhuria sana kwenye hizo madrasa kwenye kata Vikindu sana.
Wa hapa Vikindu kwenye madrasa zao
Ndipo kwa kipindi nimekuja kusoma Ibn Jazari 2009 nikanaalikwa na tunaruka ukuta, naenda kufanya kushirikiana nao kwa kuruka ukuta shule, naenda kwenye hivyo, yani usiku asubuhi natoka, yani natoroka shule naenda kufanya masuala ya kijamii kwenye hii kata ya Vikindu kabla sijakuwa kiongozi. Kwa hiyo nikutana na madrasa kama 4 ama 6, ikiwepo Ibn Masudi ambaye anisimamia Eliasa Kilapo, ikiwepo Madrasa Bilali ambaye mimi sasa hivi ndo imamu mkuu pale, ilikuwa ni madrasa, ikiwepo Bashe Saleh, ilikuwepo madrasa moja haijaingia hivi sasa inaitwa Madrasa Anisa, iko maduka mawili, na walikuwepo madrasa nyingine ipo Kitangwi. Hawa mara nyingi walikuwa wananialika, mwisho tu wakakutana siku moja 2016 katika tamasha la Sheikh Saleh Madrasa Bilali, na mimi nikaalikwa. Nilivyoona wanavyoshikamana vile wanazungumza, kwa nini tusianzishe kitu? Tukabuni ni maulidi, kwa sababu mimi ni mtu wa maulidi. Lakini baadaye nilivyoangalia type ya watu wale, wengine sio watu wa maulidi, nikaona hawa mimi nawapoteza. Hebu tuungeni umoja wa walimu ili tuwe pamoja. Katika kuunda ule umoja wa walimu tukaona pale pale tukabadilisha idea. Nikamuita Sheikh Eliasa Kilapo kwa sababu ni mwenzangu ambaye ninafanya naye mambo sana, haswa kwenye Qur'ani tumesoma wote. Tuanzishe bwana mashindano ya Qur'ani, tukaanzisha juzu moja.
ndio ilivyoanza.
Ndio ulivyoanza, tukafanya Masjidi Lillahi. Na tulianza kwa shida yani sana, na mgeni rasmi alikuwa huyu ambaye ndio mgeni maalum alizungumza Sheikh Salim Suweta, lakini pia tukawa na marehemu Sheikh Ramadhani Bakari, lakini pia tuko na mzee Bofu Muharram Bofu, tukawa na Sheikh Jumu Mfaki, mimi ni mlezi wangu katika kitengo cha dini pale Ibn Jazari. Kwa hiyo baada hapo ndio ikawa ni fathi kwetu, tukalianza jambo ndio mpaka vileo.
Lakini kwa ujumla, shehe, mchango wa jamii ukiondoa serikali kupitia Waziri Ulega, mchango wa jamii ukoje?
Wallahi nawashukuru sana, nawashukuru sana. Unajua Waarabu wanasema shay'an fa shay'a, kidogo kidogo. Wanasema haba na haba hujaza kibaba, ndondondo si chururu.
Kujaza kibaba hicho
Mimi ninapenda sana mashindano kuanzisha, nikianzisha tu nikifikiria kuanza mwakani kwa basi ninafikiria watu ambao wanaweza kuchangia, na huwa wengi wanachangia shilingi 10,000, 20,000. Yaani unampa mtu kutokana na ile level yake.
ndio
Bwana, mimi nataka begi, mimi nataka unitafutie 10,000, na namwambia wazi kwa sababu ya kitu fulani. Kwa hiyo ni mawili, alete begi, alete pesa. Bwana, mimi nataka wewe ulete 20,000. Yaani kutoka mwezi wa tatu, mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu nitafutie 20,000. Na kwa sababu wananithamini na mimi nawathamini na wanajua heshima ninayofanya kwao, wanalifanya hilo. Mfano, yupo mwanamama ambaye alikuwa kaongea pale, Madam Juliana, yule ni mtu wa kiserikali lakini pia ni mtu wa jamii wa picha ya ndege.
mwenyekiti wa
Nilimwambia bwana, nitafutie begi.
Akaniletea begi. Unifahamu? Kuna mwingine nimwambia mabegi watu wameleta begi kama mawili matatu hivi. Si haba, mtu akabeba akaleta. Yupo mada mwingine nikaambia nitafutia 50,000, akahangaika. Lakini huwezi kuamini mpaka tunafikia level hii hapa, mfukoni kuna shilingi 400,000
Hii leo
hii leo. Kwa hiyo nikaa naumiza kichwa kwa sababu media zimekuwa nyingi na tunazihitaji tuzipe nazo sadaka yao, na tukanazidi kupambana. Nikamwita mweka hazina wangu, baba, kuna hela kiasi hichi, bado hatujafikia malengo, lakini jambo tulifanya. Na ni kweli Mungu akaleta neema, ukakodishwa ukumbi na mtu, mwambia tu namba yapo lipia, akalipia. Mara mwingine akatoa 50,000, tukawa tunasogea. Deni likani ilibakia kama 1,200,000 ili shughuli nzima iishe,
pamoja na zawadi za watoto
kila kitu 1,200,000. Nikaambia hili jambo liende, lazima tuingie deni, ila isiwe hela kubwa, kwa sababu mimi kipato changu kidogo. Niliingia benki mimi kwenye akaunti yangu, kachungulia tokea jana usiku, nikachungulia na kiasi kinatosha hiki.
leo.
Nikamwambia ndugu yangu mweka hazina, tuonane alfajiri. Kweli alfajiri kaona kwamba subiri kwanza, tuhangaike, tufanyeje ndio tufanye harambee kidogo itubusti kule na huku tusogee. Nafikiri harambee umeiona shilingi 300,000 ametubusti, japo si haba ametubusti, lakini akasema hii bado, kwa sababu mashindano haya yanagharimu almost milioni 3 milioni 2. Tukifika hapo tutaenda kwenye level bajeti zetu, ngazi ya kwanza, ngazi ya pili, ngazi ya tatu. Tuna bajeti sisi za aina tatu ili tufikie malengo. Na alhamdulillah Mheshimiwa Ulega tunamshukuru, alichokifanya ni kikubwa, ni kikubwa sana, sio kidogo. Na sikufichi, mimi najivunia kwa Ulega, awe amenipa kitu hajanipa kitu, mimi najivunia. Kwanza yule ni Muislamu na anaupenda Uislamu, na sifanyi hivi kama kampeni, ni mtu wangu, nikizungumza ni mtu wangu. Na lakini huwezi kumpa majukumu yote, kila mtu atakiwa atabaruku na atasharafu na hii Qur'ani mwezi huu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, alhamdulillah, sihaba imetoka hela, umeisikia hela uliiona, na tumefanya kawaida yetu, kinachobaki tunafanya kwa ajili ya mwakani ili tusio tunayumba.
Kila kitu sasa kinapofanyika katika harakati kama hizi za kimaendeleo hakikosi vikwazo. Unakutana mara ngapi na vizingiti ambavyo wakati mwingine labda vinatishia kukatisha tamaa?
Vizingiti vinavyonikatishia tamaa mimi bwana, nalia na walimu, na walimu si walaumu sana, kwa sababu wao wanaanza, wengine jambo hili hapa kata ya Vikindu ni geni sana, kwa hiyo ukitaka kuanza lazima upate tabu. Kwa hiyo vizingiti moja, unaandaa misabakati katika tarehe maalum, lakini utakuta tarehe imegongana na Jumamosi. Jumamosi ni siku ambayo wanafunzi wetu wanakwenda wengi, wanakwenda shule. Umeona leo juzu amma wamekuwa watu karibuni 50, na ile ni kwa sababu ya wanafunzi wengi siku ya mchujo wa mwisho walikwenda shule. Mimi kwa nafasi yangu, walimu walikataa, kwa nafasi yangu nikasema waingie wote hivyo hivyo na watachujwa, kwa sababu mtoto unapomtoa tena anarudi nyuma, anakata tamaa, mimi naingia nadondoka. Na si kwa sababu tunaanza hawa juzu amma ndo wanaanza, hebu tuwabebe, mwakani tutasogea kidogo kidogo, tutazidi kujipanga. Hichi kizingiti cha kwanza. Kizingiti cha pili ni semina mbalimbali ambazo hazifanyiki kwetu sisi, na najaribu kutaka kubuni kuzifanya. Walimu wengi hawana huu utaalamu, walimu hana ile turuku tadris, ile namna ya ufundishaji wa tahfidhi Qur'an. Walimu wengi wanakwenda kwenda. Hii kwangu mimi ni kizingiti kikubwa, kwa sababu mimi naanzisha mashindano alafu walimu hawaji, mwingine hana uwezo, anadai nikienda mimi nachemka. Hivi vipo na vingine ambavyo havitaki kuvisema sana, lakini kwa hivi kwa upande wangu, kwa upande wa usimamizi, naona kidogo ni vizingiti ambavyo vinaninyima amani, hasa hii siku ya Jumamosi kwa wanafunzi kwenda mashuleni badala ya madrasa.
Pengine labda shehe, kama mwandaji mkuu wa mashindano haya, unahitaji nini ili panapo majaliwa mwakani iwe zaidi ya hivi?
Wallahi, ninachokihitaji kwanza, naomba serikali itushike mkono kwa waandaaji wote wa mashindano ya Qur'an. Tunaweza kusema kwenye misikiti na madrasa tunachemka, basi ngazi ya kata Kitendo cha kuitwa kwamba mashindano haya ya kata, hata kama yanakuja na watu wawili, maadaama anasimamia ni mtu wa kata, basi hebu tia mkono. Ili la kwanza serikali, mnafahamu, mbali na sisi kubuni vitu mbalimbali, lakini sambamba na hilo, tukizungumza serikali tunamzungumza rais.
Ndio.
Mashindano mengi tunayaandaa, walimu hatuwaoni, yaani walimu tunaweka pembeni. Inatakiwa sisi walimu tuwaenzi, aidha kwa kuwapa zawadi kama vile unavyoona 20,000, 10,000, 30,000 bado ni ndogo, lakini basi hiyo ni utamaduni wetu, ndio mzizi, tuwaenzi.
Maana wao ndo mzizi.
Sasa hili hatuwezi tukawaenzi, isipokuwa tunaomba matajiri wahisani ambao wanalitambua jambo hili watuunge mkono. Hapa kwenye kata ya Vikindu kuna wahisani wengi, unifahamu nani, serikalini kuna wahisani wengi. Wewe tafuta tu kwamba Vikindu wapi, piga simu, pokea, tuma chochote kitu. Na sasa hivi mambo yako wazi bwana, hata kutaka kutangaza na kutangaza fulani kafanya kitu fulani, umenifahamu. Lakini pia mkiona barua tukimbilieni, msiliache. Kwa hiyo tunachohitaji bwana, serikali watushike mkono na Waislamu, wallahi wa billahi wa tallahi, ili watoto wafanye vizuri katika maisha yao ya duniani na akhera, waishike Qur'an.
Ushike Korani.
Qur'an ukishika ana shaka. Mimi nina historia kubwa sana, nitaisema siku yote, nina historia kubwa sana kuhusiana na Qur'an, mpaka tunahifadhi, tunakamilisha na tunaendesha na maisha yetu. Mimi mpaka mke wangu nimemuoa kwa sababu ya Qur'an. Mke wangu mahari yake ni Qur'ani.
Korani hiki.
Hii Qur'ani sio kama msahafu, pesa ya Qur'ani.
Safi.
Yaani mahari yake imetokana na mashimo kwenye Qur'ani.
Kwenye Korani.
Thamani ya mke wangu, pesa imetokana na Qur'ani, sio kuuza nyanya wala kubeba zege, ni Qur'ani.
Swali la kizushi pengine shehe, pale wakati unahutubia ulisema kwamba unaona kuna watu wanakitaka cheo chako cha ushehe wa kata. Hili limekaaje?
Of course lipo, na mimi huwa naambia anitaka nafasi ya kata asinifuate mimi.
Kuna majungu au?
Mbali na majungu, najua mimi bado ni level yangu inaonekana ni mtoto mtoto.
Imekuwaje huyu?
Lakini ule ukubwa ule kidogo unawashughulisha watu. Kwa hiyo huwa na waruhusu ambaye anaona kama nafasi anaitaka basi anaenda kwa shekhe wa wilaya, ndio taratibu, au anakwenda kwa shekhe wa mkoa anaweza. Lakini washakwenda washapata za uso kwamba wewe ule mtoto hafai, yule atakiwa endelee kukaa pale pale.
Unatisha maana unasema kwamba msione sina elimu, mimi nina kitu, kuna kitu najivunia.
Na kujivunia nayo ni Qur'ani, hamna kitu kingine. Mimi najivunia na Qur'ani, sio kitu kingine, ni Qur'ani.
Sio kitu kingine. Shehe, labda kabla sijakupa nafasi uongee na wananchi kuwapa neno la mwisho, labda nikupe fursa hii kuwashukuru wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamefanikisha shughuli hii ya mwaka.
Awali ya yote namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kunipa afya na pumzi hizi ambazo tunatembea nazo, lakini mwisho Sheikh Ulega waziri na Mheshimiwa Diwani Mohamed Maundu na serikali ya kijiji ya Vikindu, lakini sambamba na hiyo na mama rais, mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan. Hawa watu Mungu awazidishie kheri na azidi kutuenzi, kutulea, na kilio hichi nafikiri mama anakisikia, Mheshimiwa Ulega anakisikia. Walimu kuanzia sasa hivi wapewe mishahara, walimu wa dini nao wapate mishahara. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, sio kidogo sana. Sambamba na hilo na Waislamu
Kwani walimu wa madrasa kupewa mishahara ni jambo la serikali?
si la serikali, lakini wanao uwezo wa kutengeneza watu wakapata chochote kitu, umenifahamu eh? Wakapata chochote kitu, uwezo upo, uwezo upo sana, sio kidogo. Kwa hiyo walifikirie, mwalimu wa madrasa mara nyingi bwana, ukimpigia mahesabu yake yeye anapata pale pengine laki, ukimwongezea 50,000 umefaulu. Na sio wote, maana kutakuwa na program maalum kama wanavyofanya kwenye shule. Unacho cheti, umesoma wapi, ukoje, basi wanapewa. Mfano hao walimu wanafundisha Qur'an wapewe. Kwa hiyo naishukuru serikali na Waislamu wote duniani na kwenye kata yetu ya Vikindu kwa ujumla. Wallahi tunashukuru. Tunachokisema, jitambue, badilika, acha mazoea.
Asante. Sasa nikupe nafasi hii kuambia chochote sasa wananchi kwa kumalizia.
Nashukuru, acha nimalizie kwa sababu unaona uzidi utamu kuendelea kuongea na mimi.
Wananchi wa kata ya Vikindu nawashukuru na naomba tushirikiane. Namba zangu hizo zipo, naamini kwenye mitandao. Tusaidiane, tupeane fikra. Si lazima pesa ukaleta kwangu, tunaweza kutengeneza mfumo tu basi wa kuwa na pesa sehemu maalum kwa ajili ya jambo fulani. Kwa hiyo ningeomba tu niwashukuru, na ningeomba kubwa zaidi kata ya Vikindu na sehemu nyingine mnaonisikiliza, hebu tushikane mkono tulienzi jambo hili. Vikindu ndo kwanza inaanza kuinuka katika upande wa Qur'an insha Allah. Ni hayo tu.
Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, nilikuwa na Shehe wa kata ya Vikindu, Shehe Salim Dimoso, ambaye ndiye mwandaji mkuu wa mashindano haya ya Qur'ani tangu yameanza, ikiwa mwaka huu basi ni msimu wa 7. Nikukumbushe tu kulaiki, kukomenti, kushare post zetu pamoja na kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo. Ukisha subscribe unabonyeza alama ya kikengele, unakuwa umeingia moja kwa moja kwenye familia yetu. Mmaka TV ndo habari ya mjini.